Imani, kuamini yupo Mungu, malaika wapo, vitabu vipo, mitume ipo, na nini tena, siku ya mwisho na qadar, mipango ya Mungu. Kwamba huyu muumini, nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili al-Islamu, Uislamu, ambao nao una nguzo tano. Nguzo tano za Uislamu: shahada ya kwanza, ya pili kuswali, ya tatu kutoa zaka. Nitazungumzia leo kidogo hapa zaka, ya tatu, nne kufunga, ya tano uhiji. Wengi hatuna habari ya yale ya mwanzo, yale sita, tunadili na haya matano, tena nusu nusu. Hii nguzo ya pili ina nguzo tano: shahada, kuswali, zaka. Na hii kwenye zaka ndio sasa nitagusia kidogo, imekuwa mtihani mkubwa sasa hivi. Hata na sisi tunakuwa viongozi ni masulun inda Allah. Waislamu hatuzungumzii kabisa masala ya zaka, ni makosa na tunayo kesi ya kujibu kwa Mungu. Zaka, Muislamu lazima utoe zaka. Yupi? Yule aliyokamilisha sharti. Miongoni mwa sharti ya zaka kukamilisha kiwango. Kiwango ni kama nini? Mtu mwenye kumiliki kwa sasa milioni 1 ambayo mwaka mzima imekaa akaunti hajaigusa, huyo ana lazima kuitolea zaka hiyo. Kwenye akaunti yako kama kuna milioni 1 au kwenye kibubu umeficha, maana wengine haweki hela mabenki, wanaficha kwenye vibubu, milioni imekaa inapumua tu, hujaigusa, na maisha yako yanakwenda kama kawaida, unakula, unalala, unafanya mambo mengine, maisha yako mazuri, na ile milioni ipo tu, iko imelala kule. Hii lazima uitolee zaka. Tuli, umenisikia vizuri? Lazima utoe robo ya fungu la kumi. Robo ya fungu la kumi, nayo ni bei gani? 25,000. Elfu hela ndogo tu. Yaani mwaka mzima una milioni yako umeitupa ta, uigusi. Tunakwambia ukifika tarehe kama ile ulioanza kuiweka ile ukamilika ile, tupe 25 ya Mungu, toa 25 hapo. Sasa umeweka milioni 2, bei gani? Milioni 3, milioni 4, Ndani ya milioni 4 tunataka laki yetu. Milioni 10, milioni 10 bei gani? 250,000. Ndani ya milioni 10 lete 250,000. Usipofanya hivyo dhambi unapata. Na ajabu leo mashehe sisi hatuzungumzi hii, nikiwemo na mimi. Sisi tunazungumzia ugomvi wetu mwezi, maulidi, nini kingine, itima, kingine talakini, kingine ndevu, kanzu, kata huku, buluza. Mambo ya kawaida kabisa, mambo ya msingi aliyotuambia Mungu tupambane nayo hatuna. Tunayo kesi ya kujibu. Hebu humu ndani onyesha mikono ambayo tunatakiwa tutoe zaka. Watu wengi wanafikiri zaka lazima uwe baharesa. Unajua nimetumia lugha hapo Baharesa uwe hivyo. Watu wengi neno baharesa wanajua ndo tajiri neno.
Juzi juzi mtu mmoja kaniuliza, hivi Nyerere wa siku hizi ni nani? Yeye anajua neno Nyerere maana yake rais, kumbe ni jina tu. Humu ndani humu tunaotakiwa tutoe zaka wangapi? Mmoja mimi, nyie. Hebu onyesheni mikono jamani, tutaenda kuchomwa. Mimi nimo, sababu mimi ninacho kimilioni lakini nakitolea mwenzenu. Haya haya haya. Hebu tunaanzisha mfuko wa zaka hapa Kichangani. Semeni inshallah. Ndio Uislamu. Ndio Uislamu. Hela hiyo tuikusanye iende katufanyie mambo yetu. Ubaya wake usipoitoa hela hiyo Mungu anaichukua. Sasa inategemea anaichukuaje, kwa hasira au vipi? 25,000 hivi tu limeonyesha mkono juu, onyesha kwa nguvu hivi na kujua mimi wewe umo. Mwamba umeonyesha, onyesha bwana. Tukutane zaka yetu dokta, tukutane sisi wenyewe. Hivi kuna kafiri au Mkristo aliotukataza sisi kutoa zaka? Ndio kinachotukumba. Hatuna mahospitali mazuri, hatuna mashule mazuri, hatuna misikiti mizuri, hatuna madrasa nzuri, hatuna hata maskani nzuri, kwa sababu kila mmoja na kizigo chake kimetulia tu yeye na makosa. Ni makosa makubwa. Nazungumza sasa kama kiongozi, twendeni tukakae, tufikirie, tuchakate akili zetu, twendeni tukakamilishe Uislamu wetu. Huo ndo afamankana mu'minan kamankana fasika. Wewe nikisema Muislamu kamili, akili yako inasema kwenye kuswali tu na kufunga, kuhiji, kuacha madhambi, mtaa huu ujioni, Mungu anaenda kuichukua pesa yako, ataenda kuichukua. Tizama wakati Mwenyezi Mungu anazungumza habari ya zaka, anasema khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Tena kwa amri, oda, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, chukua katika mali zao zaka ili iwasafishe. Manake ukiwa na hela hiyo na utoele hii zaka, basi bado mchafu. Sio mimi namnukuu mwenye zaka yake ambayo ni nani? Allah subhanahu. Kwa hiyo tunakwenda na kutu, tuje na mpango mzuri. Kikubwa cha kuzungumzia hapa baada ya kuhamasisha haya, tuwe na mipango mizuri ya kukusanya, lakini kudhibiti mapato yetu ya zaka, na yaende yakafanye kazi inayokusudiwa, inayotakiwa. Kimbembe kilichopo, nadhani watu hawatoi zaka, zikikusanywa zinaliwa, Watu wanatoa saa ingine, lakini wanakula. Sasa badilisheni mpango, msiwakabidhi basi maimamu, mje na mpango mzuri. Mtatafuta watu waliosomea mambo ya accountant na mambo ya miradi, sawa sawa. Si mmesoma bwana, mmesoma ilmu nzuri, tumewapeleka shule, shule mmekwenda na mna ilmu zenu. Sasa zitumike elimu zile kuhusiana na Uislamu. Sisi tutafanya kazi ya kuhamasisha. Kama mimi debe nitapiga na nishaanza kupiga debe, na naomba watu wangu mlofanya kazi hiyo mkate hicho kipande vizuri kabisa, kiwafikie watu wajue kwamba wana haki ya kutoa zaka, wana haki ya kutoa zaka, watoe zaka watu. Mungu anataka ikusanywe. Alafu baada ya kujua hilo, wajitokeze watu wenye imani na uzalendo wa dini hii, wenye huruma ya kuhurumia jamii hii. Watoto huko, kuna watoto huko nje jamani, mimi natembea, hawajui wanakula nini, kwa vile baba yake na mama yake hajui anakula nini. Kuna watoto wana akili nzuri ya kusoma, lakini hawasomi. Kwa sababu gani? Nani atakayewalipia karo ya shule? Nani?
Twendeni tukarudishe baitul mali za Uislamu, mabenki yetu kwa utaratibu nzuri kabisa. Hii benki yetu itakayofanya mambo kivyetu vyetu, tutafata na kazi na sheria serikali inatakaje, lakini ionekane Dar es Salaam ile pale benki ya Waislamu. Tuseme ni inshallah. Niwaambie kitu kimoja, sikio lishazoea kusikia mpaka linatapika, jicho bado halijaona. Twendeni tukaone kwamba sasa hii hapa, na tukianzisha sisi, watakaokuja baada yetu nao watafuata, wataendeleza, wataimarisha. Tusemeni inshallah. Kwa hiyo nguzo za Uislamu ni ngapi? Tano. Nguzo ya kwanza shahada, useme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Baada ya kusema hivyo, nguzo inayofuata aswala, kuswali. Nasemaga kila siku, Muislamu ana ulazima wa kuswali kila siku, hana no excuse, hakuna excuse katika jambo hili, labda mambo mawili tu Ulale upitiwe na usingizi wakati wa swala utoke, au umefanyaje? Umesahau. Lakini kama huna hivi vitu viwili hivi, wewe hata kama unaumwa lazima kuswali. Mgonjwa anatakiwa aswali. Tizama, mpaka kuna wale watu wenye salasul bauli. Salasul bauli ni wale watu wenye kisonono ambao mkojo unatoka wakati wote, kila akikaa mkojo unatoka. Anaambiwa nawe pia unatakiwa uswali kwa masharti yaliyopangwa katika vitabu vya fiqh. Lakini sisemi mimi nina kikojo kojo, wewe unatakiwa uswali, lazima kuswali. Ni kiburi, Mungu anakichukia kupita wakati wa swala kisha wewe unafanya kazi zako. Muislamu, twendeni sasa tukabadilike mara moja, tuwajue kwamba tuna wakati wa swala. Hata kama tunakaa madukani, basi tunaweza kupokezana kama tumeona ndio tuna haja ya kufanya biashara. Lakini tukiamua tukajiwekea utaratibu huo, watu wote wanajua kwamba saa 7 kamili ukienda katika duka la Waislamu hupati huduma na hutofilisika, bali utazidi. Mimi natembea nchi nyingi, kuna baadhi ya nchi, mfano Saudia, tunaenda ile pale, fika Saudi, Allahu akbar, Allahu akbar, maduka yote yanafungwa, watu wanakwenda kuswali wote. Baada ya dakika 20 yanafunguliwa, watu wanapiga kazi. Ni hivyo hivyo alasiri, hivyo hivyo magharibi, hivyo hivyo milele, na hawajashuka kiuchumi, hawajashuka. Ndio matajiri mpaka sisi huku tunawatarajia, mpaka sisi huku. Ukitaka tende huko, kapeti huko, kanzu huko, uongo uongo, mafuta huko. Na ikifika wakati wa swala funga duka, hawashuki kiuchumi. Mimi na wewe ambao hatujafunga hata duka siku moja, ndo kila siku tuna mikopo, maduka hayaendi. Ukimwona mtu anakuja kukunongoneza, imamu, baada ya swala hapo fanya alam nashra, ujue biashara itoki huyo, kakwama huyo, kwa sababu haswali na duka lenyewe halitolei zaka. Umeona? Swala hakuna na duka halina zaka jamani. Na mtu bwana mkulima anakuwa Sheikh nini? Ujue ikhlas tatu hizo. Mkulima anatoka huko Vigwaza, ujue mashamba huko yameanguka, haliwezi kusimama hilo shamba kwa sababu huswali na ukivuna hutoi zaka ya makulima. Kuna zaka pia mwenye kuvuna. Mvuvi una zaka ya kipato chako. Mfugaji una zaka. Wewe unaofanya kazi ya madini una zaka. Tutapata nafasi moja tutazieleza. Hivyo vyote ni vitu vyenye kukazia kazia nini? Maisha. Nayapata maneno haya katika aya hii, afaman kana Mu'minan kaman kana fasikan la yastawun. Mbele, amma alladhina amanu wa amilu salihat falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun. Sawa. Sasa tazama aya ya mbele. Aya Qur'ani tamu, hasa ukitulia nayo kama hivi, ina raha yake. Mbele Mungu anatimkaje? Anasema hivi, wa amma alladhina fasaqu fama'wahumun nar. Maskini. Ama wale ambao wamekwenda kinyume na imani, sasa imani yao ina madonge donge au makafiri hawa, ma'wahumun nar, makazi yao ni moto. Hebu tulia kwanza. Mtu unakaaje motoni? Huwezi kukaa kwenye jua hili la huku mbali huku, unaweza kukaa motoni? Angalia hili jua hili, Mungu alhamdulillah, kuanzia jana kidogo na leo kalipoza poza, lakini sikuloka kiama kile. Mimi naangalia kila siku nikiamka asubuhi na kwenda darasani, yani ile asubuhi tu ngoma 26 20, sema siku sisi ngoma ngumu tu tunajitia amnazo, lakini hapa jua limewaka na watu wazima wamepata tabu na watoto, pumzi zimejaa, watu hawapumui, wanaanguka. Mtu mmoja juzi ananiambia, nimekaa hivi nimesikia shingo yangu imelia ta, nikaambia jua hiyo limepiga shingo. Madaktari wapo, nendeni mkawaulize. Jua likikupata sawa sawa linatafuna shingo. Naambia hilo jua hilo. Sasa jua lisinipiga utosini, nikaambia ndo limeangushia vitu chini. Watu hapa na wiki mbili wiki tatu hawajapiga vyombo usiku, umechoka, jua hilo. Umerudi nyumbani ustarehe, huwezi, unalala tu hivi.
Feni yenyewe inapigwa na joto, feni yenyewe inapigwa na joto.
Sasa jua ndo limetufanya hivi, ndo moto sasa. Unajua shekhe, adhabu ya chini ya motoni, labda sijawaeleza, siwatishi, tunaambiana mambo tupate kujipanga Sababu kuna mtu mmoja nishawahi kumsikia katika wajeuri wakubwa, anasema mimi sina hata wasiwasi bwana, hata nikienda huko motoni nitakuwa kiranja wa moto au nyapara kuwalinda linda. Sikule hata majela kule wapo wale wanaitwa nani? Nyapara. Yule kidogo anakuwa ana afadhali, lakini mfungwa, lakini naye uji anaanza kunywa yeye, na yeye ndo anachelewa kulala kwa sababu jamani, jela unalala saa 9. Sasa hivi saa ngapi? Saa 11. Jela saa hizi usiku wa manane. Msione mmejiachia huku mjini mnatembea. Yaani hapo Ukonga na kule Sega Dance ndio kunaitwaje? Segerea kule. Sega Dance. Kule ikifika saa 9 ndani ukalale. Unao usingizi huna, lakini stori zinaanza sasa uongo mle ndani. Wote mna miaka 20 lakini mnaongea habari za Kariakoo. Bwana, umeona ile jumba lilivyoanguka, umeliona wapi? Sasa hiyo jela. Je, motoni kukoje? Adhabu ya chini ya moto. Ukiambiwa huyu uko motoni na adhabu yake ya chini kabisa, unavalishwa kiatu cha moto. Kiatu kile, kiatu ukikivaa tu, sehemu ya kwanza inayochemka ubongo. Maneno ya Mtume Muhammad. Yaani unatia buti alafu unafunga Tusemeni wote tuko ndani ya Ramadhani. Ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim.
Ya Tawwab tub alaina warhamna wadhur ilaina ya Tawwab. Sema sana maneno haya. Fastakthiru fihi min arba khisalin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika mwezi wa Ramadhani, fastakthiru fihi min arba khisalin, kithirisheni mambo manne. Khaslataini turudhuna bihi ma rabbakum, mambo mawili mtamridhisha Mungu mkiyafanya. Wa khaslataini la ghina bikum anhuma, mambo mnayohitaji sana. Amma alkhaslatani allatani turudhuna bihima rabbakum, ama mambo mawili ambayo mkiyafanya mtamridhisha Mola wenu. Fashahadatun alla ilaha illa Allah wa tastaghfirunahu, ni kusema la ashhadu an la ilaha illa Allah na kusema astaghfirullah. Mambo mawili haya mkiyafanya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mnamridhisha Mola wenu. Na mawili ambayo kwamba nyinyi mnayahitaji, tasalunahu aljanna wa tu'idhuna minhu minan nar, mnamuomba pepo na mwambeni akuwekeni mbali na moto katika ndani ya mwezi wa. Kwa hiyo usione huu ni mwimbo eti mwimbo tu. Ni hadithi sahihi ameipokea Ibn Khuzaima, sawa sawa. Na kuna baadhi ya watu wanakuambia ni msiseme kwamba haikuthibiti hiyo. Hawa wana nia mbaya na nyie, kwa sababu wanataka muingie nao motoni. Hizbu min ahzabi shaitan. Kwa hiyo ikiingia Ramadhani sema mambo hayo, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Umeelewa kingi? Kingi umeelewa? Huyu ndugu yangu namlazimisha na kumkumbusha na kumtaja jina. Sema sana mambo hayo, kwa sababu adhabu ni ya chini ya moto. Buti, kiatu, unavaa kiatu, piga gambuti hiyo, ukiivaa tu inachemsha ubongo. Kuna mtu tena? Hakuna mtu. Kwa hiyo usifanye mchezo, oh, mimi nitakwenda motoni, basi nitapata hata kazi ya kufuta vioo tu kule motoni. Alokuambia kuna vioo kule nani? Watu wajeuri bwana. Mimi nimeshindwa kabisa. Wa kana al-insanu aktharu shay'in jadala, mwanadamu ni mtu mwenye majadala sana. Anasema walladhi haratil uqulu albariyatu fihi hayawanun mustahdathun min jamad. Kuna msemo huo, siku alivyoumbwa mwanadamu, viumbe wengine wote, wengine walizimia, wengine walikimbia, sababu mwanadamu ndio kiumbe wa mwisho kuumbwa. Wameumbwa wote, kisha tukaumbwa sisi. Basi sungura akasema, hey, chuma hicho. Kakushangaa wewe. Sasa Allahu akbar, tutakoma huyu. Angalia tunavyokamata sungura, tunavyoua twiga, tunavyoua simba, samaki ndo kabisa. Sasa ai, huyu anakuja kutuchoma huyu, na kapitiliza yote kapewa na Mungu, lakini mwisho anamjadili Mwenyezi Mungu, anasema maneno ya kijeuri kama hayo. Basi nimewacha, sio tabu, hamna noma, nitaingia motoni, lakini nikifika kule hata kazi ya kuwapa chai wenzangu nitapewa. Kuna chai huko? Sawa.